Wao wameswali swala ya Idi na nini wanachokifikiria kutoka kwenye akili zao. Kwa hiyo baadhi ya waumini wamemaliza swala ya Idi, lakini tunataka kusikiliza kile ambacho walichonacho kwenye vifua vyao. Naanza kuna wale ambao wanaokunja kunja mikeka pamoja na misala, lakini naingia ndani hapa kuweza kusikiza salamu zaidi na tujue nini kile ambacho walichonacho waumini baada ya swala ya Idi. Kama unavyoona kwa sio geti na maandalizi ya kuchunga ama kufunga misala mbalimbali. Kwa hiyo tunaingia ndani kwa kuweza kusikiliza waumini ambao japokuwa wameshaanza kutoka, na tunakutana na imamu, ndio imamu wa Masjid Riyadhwa Sheikh Saidi Mnyimaki ambaye yupo hapa. Tutamsikiliza naye kidogo atusiambie, tufungulie hii salamu zaidi kuhusiana na swala zima la siku ya leo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kullu ami wa antum bikhair. Allah subhanahu wa ta'ala iwe Eid mubaraka, Eid yenye khairi. Taqabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukirimu sisi Waislamu kwa kutupa Eid mbili, Eid al-Fitri na Eid al-Adha. Na Eid al-Adha kama inavyoeleweka ni Eid ambayo tukio lake ni la Nabii Ibrahim alayhi salatu na mwanawe Ismail alayhi salatu wassalam, ambao wao ndio kielelezo na ndio asili ya sherehe hizi za Eid al-Adha. Ni Eid ambayo inaitwa Eid au Eid al-Akbar, ni Eid kubwa kwa sababu imekuja ndani ya Qur'an, wa adhanu min Allahi wa rasulihi yawm al-hajj al-akbar. Kwa hiyo hii moja katika majina yake ni Eid al-Hajj al-Akbar, lakini pia ni Eid al-Adha. Kwa hiyo tunawapongeza wale wote Waislamu duniani kokote kule waliko kwa kushereheka katika ibada hii tukufu ya Eid al-Adha. Tunawatakia Eid njema, Eid Mubarak, lakini pia bila ya kuwasahau ndugu zetu waliokuwa katika viwanja vya Makka. Allah subhanahu wa ta'ala awarudishe salama katika nchi zao mbalimbali, na haji yao iwe haji mabrur, iwe haji yenye kheri, haji yenye baraka, na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie saada fi dunya wal akhirah. Awarehemu Allah wazee wetu, mashekhe zetu, wazazi wetu waliotangulia. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala awarehemu. Kullu ami wa antum bikhair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Eidukum Eidun Mubarak.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni maneno ya imamu mkuu wa msikiti huu Masjid Riyadh iliyokuwa Azimio Kusini. Bado tutaendelea kupata taarifa ama maneno mbalimbali kile walichonacho waumini katika siku yao hii ya leo ambayo wameswali swala ya Eid. Tunakwenda nje kwenda kusikiliza mawazo mbalimbali, fikra mbalimbali, michango mbalimbali ya waumini walioswali, wanafurahi kiasi gani ama furaha kubwa kiasi gani iliyokuwa katika mioyo yao. Shukran.